Yes, no doubt.
Leta maneno bana.
Sasa niende hapa ndani, yani hii nataka nikupe kidogo hii ndani sana hii.
Mm.
Mwalimu aliondoka, aliamua kuambia uongozi kwamba huyu kijana ana talent.
Mm.
Na hiyo na talent kwa huyu kijana. Kwa naomba huyu kijana abakie. Sababu ulikuwa dirisha lile ambalo lililokwisha la mwanzo lile.
Mm.
Walitamani kama kumtoa kwa mkopo, lakini mwalimu akazuia.
Mhm.
Akasema kwamba kijana abakie. Lakini viongozi wakasema sawa. Mbona huyu kijana unasema tumbakize? Mbona umtumii kwenye mechi? Yaani wewe unasema na talent na kipaji.
Mm.
Mbona umtumii?
Hakuwa anamtumia.
Unajua huyu bado mdogo. Akamwambia kuna mdogo yumo mda, kuna mdogo yupo mu na bado unamtumia vizuri tu kwenye mechi zako. Kwa nini huyu unasema na talent lakini umtumii? Basi mwalimu akashinda hoja, kijana akabaki. Kijana akiwa katika mazoezi, katika manuva, unajua kuna vita na manuva. Akiwa kwenye manuva huko naomba kijana mazoezi.
Manuva ndo mazoezi. Ah, okay.
Kijana kwenye manuva balaa.
Mm.
Yaani anasumbua, tikisa mabeki yake na mpaka nataka nimtaje. Tikisa sana mazoezini huko.
Mm.
Pia matric naambia huko mazoezini balaa. Sasa mwalimu inamchanganya ile. Anasema huyu mtu ana talent. Lakini wakija sasa katika vita ambaye ni mechi, yale anayofanya kwenye manuva kwenye vita hayaonekani.
Mm. Do.
Basi watu wakaenda mpaka msimu ukamalizika. Kwa bahati nzuri akabaki tena. Akaja mwalimu mpya. Kuja mwalimu mpya akachukua ripoti ile kweli, akachukua, yeye anachoga ripoti. Akapitia ripoti akaona okay. Kaelezwa kipaji chake pale akaona okay. Akaanza mazoezi. Mwalimu kweli kumwangalia kwenye manuva kama kaida yake.
Mm.
Kakiwasha akaona yes. Na ukiangalia tena kama Ricardo kichwani. Shanaelewa. Mwalimu akaona kweli huyu hapa na huyu tena huu anaweza akaa kama aliondoka. Sasa unajua wanafanana. Basi akamtext kwenye manuva moja.
Ah.
Si mchezo.
Washa.
Bwana aliwasha balaa na ambapo unaambiwa kuna manuva zingine zipo huko. Zile manuva zile za ile friend game zile. Nazo zile kama manuva tu zile. Mtu kapigwa 7, kapigwa ngapi, basi naye humo anadumbukia, humo ana 2.
Mm. Ndio.
Haya na 1. Hadi akawa na huyu mtu. Kwa hiyo katika watu wake 18 wale kama wewe utaingia kwenye watu 18. Wakaenda kwenye vita kaka. Kinachofanyika kwenye vita tofauti na kinachofanyika kwenye manuva. Yaani manuva anakuwa unaweza kusema huyu mtu au hata ukipeka Madrid pale tuna huku sasa kwenye vita anasema huyu hata ukimpeka naniliu wapi championship huko usiku atapata nafasi.
Ai. Mm.
Kwa hiyo imewachanganya uongozi pia, imechanganya pia na shida nini?
Shida nini?
Yaani kwamba kwa nini kwenye manuva unafanya 100%, kwenye vita sasa unajua wanatakiwa kwenye manuva huku tunafanya 100%, kwenye vita izidi, kwenye vita unashindwa kuonesha na nafasi unaipata, tabia yako nini?
Mm.
Hebu jifikirie watu wamesungusi mara mbili, maana kusungusi wameshindwa kufanya maamuzi magumu kwako mara mbili, unapata opportunity. Mwalimu wa kwanza amekupa hii nafasi, mwalimu wa pili amekuja amekupa hii nafasi. Kwenye manuva unaonesha vizuri, unawahi mapema, una bidii nini. Kwa nini kwenye vita hukuoneshi? Maana baadaye msio wanazaa kukimbilia uchawi. Sio uchawi, kwa sababu uchawi hata kwenye manuva kwenyewe unaweza kuwa unachekesha. Lakini mtu kwenye manuva kwa nini uoneshe? Ndio nikamwambia bwana mtu mmoja nilimwambia, nikamwambia huyu namfananisha na mchezaji mmoja wa zamani alikuwa klabu ya Yanga mchezaji.
Mm.
Sio ya kanisikia. Huyu mtu kwa fundi anaitwa Abdul Maneno. Kiungo kichetu huyo. Huyo bwana ukimuona pale Kaunda kwenye manuva. Sasa nenda hapo zamani ule uwanja huru zamani wale wenye tunaitaga shamba la dakika 20 tu. Watu lakini uzuri kwamba
Shida nini mtaalamu?
sasa shida nini? Alafu bado mdogo, una umri mdogo. Kwa nini kwenye manuva unapatia? Tena ukisikia ripoti zake kwenye manuva shekhe ni nzito kocha. Lakini kwa nini huku kwenye vita unashindwa? Huku ndo sehemu pala penyewe. Tena kama kipindi hiki ndo mkataba wako wenyewe wanakwambia Wahindi kushnei.
No.
Nani babuji? Yaani ngoma inakwenda jioni. Sasa mpaka sasa hivi viongozi wapo kuna sintofahamu. Tufanye nini? Kuna wakati unaona bwana okay tunaachana naye. Kwenye manuva. Kana unaogopa. Utumba fat.
Mchezaji wa manuva.
Bwana.
Ni waache wala. Mwende na kimataifa.
Sema kwa.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.